Na mwenye shamba akikataa na mother title akishamaliza kugawa shamba lake, nini itatendeka? Wafuasi, iko hivi, that is why unahitaji sales agreement na unahitaji wakili. So ukienda pale ufanye land search, upate shamba ni 10 acres, alafu mmekubaliana na mwenyewe nani atasettle the subdivision fee. So hiyo iko very clear. Let's say yeyote mwenye mtakubali, initially subdivision fee inafaa kusettliwa na the landowner, lakini wewe mnunuzi mmesikizana na mwenyewe umekubali. So pale wakili ameandika shamba ni 10 acres, lakini sales agreement ni ya 1 acre. Na hii 1 acre uensure wakili atakuwa amedraft clause that hii shamba haijafanywa subdivision. So utakuwa umeambiwa, let's say unalipa mdogo mdogo, ile shamba umeuziwa 1 million, so umeweka deposit ya 200,000, hii ingine 800,000 unaweka 100,000 per every month mpaka mwezi ya nane. So after mwezi wa nane ndio mmekubaliana mwenyewe ndio atasign consent form, muende subdivision control, land control board ya subdivision, muulize ruhusa ya kusubdivide. So that is why unahitaji wakili. Wakili atakuwa amedraft chenye mmekubaliana. Sales agreement ujue, usiende kwa meza uwekewe sales agreement udhanie that sasa hiyo ni mwisho. Mtu mwerevu anasemanga hii toa, hii ongeza, hii toa ingine. Sasa kwa ile sales agreement, kama wewe the land buyer uliensure that mlisema shamba ni 10 acres na umekubaliana, umejua ni 10 acres, alafu umesema utauziwa 1 acre, alafu umekubaliana wakati tutamaliza malipo in the next 10 months, na uensure unafanya bank to bank bank transfer, alafu mmeandikiana that after 10 months mwenyewe ata consent subdivision. Sasa hii swali yenye unauliza, na mwenye shamba akikataa na mother title akishamaliza kugawa shamba lake, sasa huyo mwenyewe haezi kataa. Akikataa, hiyo sales agreement itamfunga, na isipomfunga, ukipeleka kotini hata akatae kusign, court itasign on the behalf. Umepatana? Sasa kwa civic education, one thing unafanyanga wewe mwenye kuuziwa eka moja, hata hujuangi kama eka moja imesubdividiwa ama haijasubdividiwa. Na niliwaambia dynamics ya kujua shamba imesubdividiwa. Kama saizi nimetoka kununua glucose. Wakati nilikuwa nanunua hii glucose, niliangalia tu expiry ya hii glucose, hii glucose peke yake. Si kuangalia ati glucose zenye ziko kwa supermarket zote za town nikaenda kuangalia ati expiry date zao. The same same. Shamba ukifanya land search, land search ni kama kuangalia expiry date kwa glucose. Ukifanya land search unafanya tu ya ile eka moja tu. So ukifanya eka moja ukute that mwenyewe hajagawa, that is how sasa mnakubaliana. Either mnegotiate bei ama unakubali kuproceed kwenda kununua ili usettle payment. Sasa hapo ndipo kwa civic education watu waelewi, na ndiyo maana unaenda tu mnaandikiana sales agreement ya 1 acre na ilikuwa 10 acres, mwenyewe anakataa. Ukienda kwa wakili, pia wakili anakuambia hatuwezi fuata kwa sababu hata nyinyi hamkujua chenye mlikuwa mnafanya. So it's important hata ukienda kwa wakili, jua ni nini una sign. Jua pia wakili ako pale kazini na ana shughuli mingi sana, ako na kesi kama 45. So wewe usipokuja kuelewa mambo yako, unategemea tu umeachia tu, unasema mimi nina wakili, nimekuachia. Hata uta sign sales agreement ambayo haitakuwa legally binding. So in civic education, mwenyewe haezi kataa kusign consent ya transfer kama mmeandikiana kwa wakili, mmekubaliana shamba ni 10 acres, umekubali ni 1 acre, umekubali unalipa, ulipe bank to bank, then after umemaliza, sasa mwenyewe akatae, utamchukua hiyo sales agreement, peleka kotini, mwenyewe atamentioniwa 1, mention 1, mention 2, mention 3, koti ina sign na consent, shamba mnagawa. Thank you.